Moja ya vitu ambavyo vinagonga vichwa vya habari kwa upande wa michezo ni kuhusiana na masuala ya usajili, ambapo tunaona timu mbalimbali Tanzania pamoja na nje ya Tanzania zinahakikisha kwamba zinafanya usajili ulio bora ili kuhakikisha kwamba wanatoa furaha kwa mashabiki wao kuelekea kwa msimu unaokuja wa ligi kuu soka kwenye nchi zao ambazo ni 2023 2024. Sasa moja ya vilabu ambavyo vinaangaliwa kwa ukubwa zaidi na vilabu vya nje ni pamoja na klabu ya Yanga ambayo ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo vilabu mbalimbali vimekuwa vikihitaji wachezaji kutoka Yanga, lakini pia wameshachukua kocha mkuu na wanaangalia wengine ambao wanaona wanawafaa waweze kuondoka nao, kwa sababu wanaamini kwamba wale wanaweza kuwa na kiwango kikubwa mpaka Yanga kufikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ingawa kufanikiwa kuchukua, lakini pia mpaka Yanga kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam, wanaamini kwamba ni wachezaji bora. Sasa tetesi zilizopo ni kwamba nyota wa klabu hiyo ambaye ni mshambuliaji wa timu ya taifa pia ya Kongo, Fiston Mayele, amekuwa akihitajika na vilabu mbalimbali, vingine ni kutoka Uarabuni, lakini vingine ni kutoka hapa hapa barani Afrika, ambapo moja ya vilabu ambavyo vinatajwa kumwania Fiston Mayele ni pamoja na Kaizer Chiefs ya pale Afrika ya Kusini, ambayo imekuwa kwenye mbio kubwa sana za kuhakikisha kwamba wanapata huduma za wachezaji mbalimbali wa klabu ya Yanga. Ukiangalia hiyo hiyo Kaizer Chiefs ndio imeondoka na kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye mpaka sasa bado wapo kwenye mazungumzo kuhakikisha kwamba Nabi anakwenda kufanya kazi iliyotukuka au kazi iliyo bora, kwa sababu msimu unaokuja Kaizer watakuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba wanachukua wale watu ambao wana uzoefu. Kwa hiyo Fiston Mayele inaelezwa kwamba imetengwa zaidi ya milioni 800 ili kuweza kumng'oa nyota huyo kutoka pale Yanga, huku wengine wakienda mbali zaidi wakihusisha zile picha ambazo zilipigwa siku ya jana pale kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo ulionyesha Nasreddine Nabi akiwa na Fiston Mayele ambaye alikuwa na familia yake. Mayele akirejea nchini Tanzania, lakini kocha Nabi akiondoka nchini Tanzania kuelekea kwao Tunisia, lakini baadaye pia inaelezwa kwamba ataelekea pale Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamilisha mazungumzo na Kaizer Chiefs. Watu wanajiuliza ikiwa kama Fiston Mayele ataondoka Yanga, je, huenda ndio ikawa anguko kubwa la Yanga au watafanya replacement ya maana, kwa sababu kuna wachezaji pia mbalimbali ambao wanahusishwa kujiunga na Yanga, ikiwemo nyota wa Al Hilal Makabi Lilepo ambaye alikuwa ni mwiba mkubwa sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo alisaidia pia Al Hilal kufika hatua ya makundi. Inaelezwa kwamba Makabi Lilepo yupo kwenye mazungumzo na viongozi wa Yanga, na ikiwa kama mazungumzo yatakwenda vizuri, basi huenda muda wowote Makabi Lilepo akawa ni mwananchi, huku Yanga wakiendelea pia kuwaaga wale wachezaji ambao wanaona hawatawafaa kwa msimu unaokuja, ambaye mpaka sasa ameshaaga Tuisila Kisinda, Dickson Ambundo, lakini pia inasubiriwa thank you nyingine ambayo watajua ni nani anaondoka kwenye klabu hiyo, kwa sababu imekuwa ni muda wa thank you. Zamani ukiona mtu anapewa thank you unajua anashukuriwa, lakini kwa sasa ukiona thank you ujue kibarua kimeota nyasi. Kwa story zaidi endelea kusubscribe hapa hapa, endelea kusogezea update zote za kimichezo kila saa kila dakika. Ni kwamba wale wanaweza kuwa na kiwango kikubwa mpaka Yanga kufikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ingawa kufanikiwa kuchukua, lakini pia mpaka Yanga kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho.